Mambo vipi popote pale ambapo unaifuatilia SNS duniani kote. Karibu sana kwenda kuzungumza na Lady Jaydee. Ana wimbo wake mpya unaitwa Good Vibes na ni wimbo uliopo katika albamu ijayo inayozinduliwa tarehe 12 mwezi wa pili, siku mbili kabla ya Valentine's Day pale katika hoteli ya Serena. Uzinduzi amazing kabisa na kusihi fanya booking yako mapema, upate meza yako uweze kuhudhuria uzinduzi wa kihistoria wa album mpya ya Jide. Na tayari single ya kwanza imekwisha toka ambayo ni Good Vibes. It's all about good vibes mwaka huu, si ndio?
Kabisa.
Mwaka uliopita ulikuwa na stress mengi sana. Let's have a good vibe.
Yeah, tuanze mwaka na good vibes ili tupunguze machungu yale tuliyoyaacha huko nyuma.
Au sio?
Eh.
Sawa sawa, tutazungumza mengi sana. Anyway, mambo vipi Jide?
Salama kabisa. Heri ya mwaka mpya.
Okay. Nashukuru sana na nafurahi kwamba mwaka umekuja vizuri kwangu, kwako bila shaka.
Yeah.
Au sio? Sawa sawa. Nimeshafanya interview nyingi sana na Lady Jaydee, na tajitahidi sana leo nifanye kitu tofauti na ujue mengi ambayo ulikuwa yafahamu, and njia nzuri zaidi ya kufahamu mengi ambayo ni ngumu kuyafahamu ni kwa kusoma mawazo yake kupitia Twitter. Twitter ni mtandao ambao Jide anautumia zaidi kuliko mitandao mingine yote kabisa.
Inawezekana eh?
Inawezekana, yeah. Kule tunajua style yake ni tofauti kidogo. Unaweza ukatweet hata mara 100.
Ni kweli.
Ukiweka Instagram post 100 kwa siku watakuona wewe cheesy kidogo.
Yeah, ni kweli, ni kweli kabisa, lakini kutweet unaweza ukatweet kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Yeah. Yes, na watu wanaendelea kufurahi tu. So leo Jaydee nataka nisome mawazo yako kupitia kila ulichowahi kutweet, na nitafurahi zaidi kupata ufafanuzi kidogo.
Maelezo.
Kabla tujaanza kwanza, ilikuwa ni Disemba 23 nadhani, ulishiriki ama ulihudhuria uzinduzi wa kitabu cha Mwamvita Makamba kinaitwa Nasaha kwa Binti Yangu, ambapo pia Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete alikuwepo pia. Nikawa najiuliza kuna mengi sana Jide umeyafanya ambayo ni wewe mwenyewe kwa kuyaelezea ndio tutayafahamu. Haitoshi tu kuyasikia kwenye interview. Na sehemu pekee ni kuwa na kuweza kuyasoma mawazo yako ni kuwa na kitabu ama memoir yako mwenyewe. Unadhani kuna siku utaandika kitabu?
Kitu ambacho tulikuwa tumepanga sasa hivi ambacho Wakazi alikuwa ndo anataka kukifanyia kazi ni documentary kuhusu maisha na safari yangu yote ya muziki na vitu vingine vya maisha yangu ya kawaida.
Aha. Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekiplan. Hatukuzungumza kuhusu kitabu, lakini tulizungumza kuhusu documentary.
Okay.
Na ni kitu ambacho Wakazi ndo alikuwa anataka kukisimamia.
Aha. Kwa swala la kitabu, wewe ushawahi kuwa blogger. Ulikuwa na blog yako ambayo ulikuwa unaandika. Kwa hiyo wewe nafahamu ni mwandishi yani. Kwa hiyo kwa mfano ukiamua kuandika taratibu, kwa sababu haina pressure, ukiamua kuandika kitabu chako pole pole, wanasemaga kwa siku unaweza kuandika maneno 1000.
Yeah. Ni kweli.
Unaona, inawezekana kwako mwenyewe.
Na mimi pia nina nini, mtu ambaye natunza diary. Yaani, yeah, mpaka hata sababu ya kuanzisha diary ya Lady Jaydee ni kutokana na kuwa mimi ni mtu ambaye asubuhi huwa naandika vitu ambavyo nataka kufanya leo, na jioni nikirudi naandika mrejesho yale yote niliyoyafanya kwa siku.
Oh, okay. Kweli?
Kwa hiyo nina diary za miaka mingi. Kwa hiyo mtu akitaka siku kujua mambo yangu na siri zangu zote, labda leo nilikasirika fulani kaniudhi, huwa naandika kwenye diary kila kitu.
Ah.
Kwa hiyo ni sawa, lakini mimi napenda kuandika lakini sipendi kusoma.
Oh.
Ni mvivu wa kusoma.
Oh. Aha.
Kwa hiyo kitu ambacho nimeona ni rahisi kufanya, unajua kuangalia kitu kwa picha kama documentary au movie ni rahisi kwa kila mtu kuangalia aka enjoy, hata kwa wale ambao hawapendi kusoma.
Mhm. Aha.
Kwa hiyo nimefikiria ni idea nzuri ukiiweka kwenye visual.
Okay. Kwenye video. Lakini ni idea nzuri kipesa kama ikiwa kwenye maandishi.
Ni sawa pia.
Yeah. Haya, sawa. Jacqueline Wolper ali tweet akisikiliza wimbo wako wa kama mwaka mmoja uliopita, I Don't Care, na akaandika, mwanamuziki wangu bora wa kike mpaka kesho. Hii nyimbo ilinichachua sana, I Don't Care. Nyimbo fulani kama funk imechangamka. Kuna mtu mmoja anafanya PR wa Kenya anaitwa Anyiko, anafanya kazi pia na Apple Music. Aliniuliza, anasema anafanya research ya kutaka kujua Wasanii gani Tanzania wanafanya muziki wa electrical music ama techno? Sasa nikaangalia nikasema kwa kweli sikumbuki, ila nikakukumbuka wewe una kadhaa ambazo umewahi kufanya za aina hii. Ni muziki ambao unauwezea sana. So baada ya kuona hii tweet nikakumbuka wow, Jaydee anafanyaga huu muziki na I don't care ni ya aina hiyo. Unafikiria kwenye hii album kuna wimbo unaokimbia pia?
Kuna nyimbo zinazokimbia lakini sio za mahadhi ya I Don't Care wala Mshika Mbili.
Aha. Okay.
Haipo, hamna.
Basi fahamu kwamba kuna soko hili la watu wanatafuta muziki wa aina hii kwa sababu East Africa haupo.
Wa aina hiyo. Okay, basi tutafanyia kazi hilo swala.
Yeah. Okay, alifanyia vizuri, ilifanyia kazi. Sawa, Januari 19 uliretweet tweet ya Professor J. Aliandika sio lazima, aliandika shule ya bure. Sio lazima kila siku uimbe matusi na mambo ya kitandani ili wimbo wako uwe mkubwa na upendwe, bali unaweza kuimba wimbo wenye mafunzo mema kwa jamii na wadau wakakushika mkono kwa kiwango cha juu kabisa. Kwa pamoja tunaweza tukakiokoa kizazi hiki. Kabla hujanieleza kwa nini uliretweet hii, nikwambie kwamba juzi nilipost, niliona video ameweka Darasa kwenye Instagram ambayo amempost mtoto anaitwa Faye. So huyu Faye, kama nitaweza kukuonyesha hapa, nadhani utapata vibe nzuri zaidi ili uelewe ni kitu gani ambacho ninamaanisha hapa. So kimsingi Darasa alipost huyu mtoto ambaye anasikiliza album yake yote. Hebu msikilize.
Okay.
Unaona? So Faye anazijua nyimbo za Darasa zote 21. Sasa baada ya kuona mtoto mdogo kama ana miaka 4 hivi, nikasema what if Darasa angekuwa anaimba nyimbo zenye matusi? Maana yake kwanza ni kosa kwa mzazi kumruhusu kusikiza nyimbo za aina hiyo. Kumbe wasanii wanajilimit kwa kufanya nyimbo zenye lugha mbaya, zenye matusi, kwa kutowafikia watoto wa aina hii. Na ukilinganisha na hiki alicho professor alichokiandika na ukakiretweet, inaendana kabisa. Unazungumziaje? Kwa nini retweet hii na kwa nini matusi yanatupotezea na nafasi?
Niliretweet kwa sababu niliona ameongea kitu cha msingi.
Okay.
Na ninavyofikiria watu wanalalamika kwenye jamii kusema watu wanaimba matusi, lakini wanashabikia matusi. Kwa hiyo inanipa wakati mgumu sana kuelewa kwamba nini wanachotaka hasa wao.
Okay.
Kwa sababu kama wangekuwa hawataki hivyo vitu wanavyovisema wangekuwa hawasupport. Lakini inaonekana wao pia wanapenda. Kwa hiyo it's complicated.
Sometimes msanii unajikuta katika hali ambayo hujui ufanye kipi. Maana kibaya sometimes mnakishangilia.
Yeah.
Sasa tufanyeje?
Yeah, yani jamii yenyewe nayo inakuwa kama haieleweki.
Okay. Very complicated. Sasa kuhusu tweets zako, Januari 18 uliandika mliomba handwriting yangu njoo huku. Njooni huku. Sasa nimependa sana mwandiko wako by the way. Una mwandiko mzuri sana.
Asante, nashukuru. Asante.
This is amazing. Na kwa sababu wewe unasema ni mwandishi mzuri kwenye diary yako, ni nadhani umeukomaza zaidi kwa sababu wewe ni mtu wa kuandika sana, si ndio?
Napenda kuandika na kuchora. Napenda kuandika sana na napenda nikiandika maandishi yatokee vizuri.
Okay.
Kwa sababu niliwahi kuposti verse ya rap kwenye Good Vibes ambayo niliandikiwa na mtu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mtu akaniambia wewe mwandiko mbona kama wa daktari? Akawa nafikiri ni mwandiko wangu, nikamwambia mimi na mwandiko mzuri sana. Yaani kila mtu alikuwa anaongea kuhusu ule mwandiko. Kwa hiyo akaniambia tuone handwriting yangu, ndo nikamwambia handwriting yangu hii hapa.
Okay. Speaking of good vibes, your verse ya rap, nimependa sana mwisho pale uliposema utapayuka kama Kanye. Na Kanye juzi nimeona amemshautia Chance the Rapper. I go crazy like Kanye. Kanye unamwonaje?
Napenda muziki wake, lakini kuna vitu vingine kila mtu jinsi mimi huwa kama mtu nampenda muziki ni muziki tu, maisha yake binafsi sio sana yani hivyo.
Aha. Okay. Yeah.
Alafu na verse imeandikwa na mtu mwingine, lakini na rafiki yangu anaitwa Golden Child ndio ameandika verse ya kwanza sehemu za Kiingereza pamoja na verse ya rap.
Aha. Nani?
Okay. Nzuri sana.
Asante.
And kwa sisi tunaofahamu historia kwamba umewahi kuwa rapper, hatujashangaa, but nimependa sana jinsi ambavyo umeipatia hiyo.
Nashukuru. Asante sana.
Januari 3, 2021 uliandika nimemiss Bunda. So nikupe historia kidogo, story kuhusu Bunda. Mimi nimeishi Bunda mimi. Yes, baada ya kumaliza tu kidato cha 4, kaka yangu alikuwa na pool table. Enzi hizo pool table ni mpya mpya, so ni biashara nzuri. So nikaenda kuisimamia pale Bunda town kabisa, yani Bunda mjini. So nilipata faida sana. Kwa hiyo Bunda ni sehemu ambayo ina memory kubwa sana. Yani nikikumbuka those good days, yani napata vibe la hatari sana. Bunda ndio nyumbani kwenu.
Bunda ndio nyumbani kwetu, lakini mimi sijakulia Bunda.
Aha.
Mimi nilizaliwa Shinyanga.
Okay.
Nikakaa Shinyanga nikasoma kidogo primary, alafu nikahamia Dar es Salaam. Kwa hiyo maisha yangu yote ni Dar es Salaam, Shinyanga kidogo na Dar es Salaam.
Aha.
Ila Bunda ndio asili ya wazazi wangu wanapotoka.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi inapotokea misiba tunaenda kuzika. Na wazazi wangu wamewahi kukaa Bunda, lakini mimi sijawahi kuishi Bunda.
Aha.
Yaani wanaenda tu ile kama ilikuwa likizo kusalimia bibi labda June, July, December.
Okay.
Na kama hivyo ikitokea matatizo au shughuli za kifamilia ndio huwa naenda.
Okay.
Yani kwa hiyo nilimisi mazingira ya kule ya kijiji kidogo.
Yeah. Na
Kwa sababu mjini napo saa nyingine ukikaa sana panachokesha.
panachosha. Na by the way, kama unaenda Musoma, ukiwa unaenda Musoma lazima upite Bunda.
Upite Bunda.
Kwa hiyo ni sehemu inayopitika sana. And by the way, wakati naishi Bunda, Professor J alikuja, alikuwa pamoja na Bwana Misosi. Mimi wanaita curtain raiser, nili perform mwanzoni.
Ulikuwa rapa naye?
Yeah. Nili perform.
Kumbe wewe umo?
Nimo kabisa. Kwa hiyo nilimfungulia show ile na beat yangu kwenye tape pale, nikachana sana.
Okay. Ilikuwaje sasa ukaacha?
I mean, maisha yakatupeleka huko kwenye media.
Okay.
Yeah. Sawa, Disemba 31 Lady Jaydee uliandika mahusiano ya wasanii: 1 kanusha, 2 danganya, 3 kubali baadaye. Hii ndio ilivyo by the way.
Ndivyo ilivyo, ni kweli. Yaani watu wanakuaga moja nini moja kanusha.
Yeah, 2 danganya, 3 kubali.
Kwanza mtu akikuuliza kama una mahusiano na mtu fulani, unakanusha, sina mahusiano naye.
Yeah. Yeah.
Hapo sio mimi sasa, mimi naongelea wasanii wengine.
Yes.
Alafu mara ya pili yani unadanganya, yani lazima ulete story nyingine ambayo ya uongo.
Unadanganya.
Alafu mwisho baadaye ndo unakuja tena kusema mnatoka.
Yeah.
Kwa nini tu usiseme moja kwa moja kuwa tuna mahusiano?
Yes.
Hicho ndo kitu tu ambacho kimenishangaza kidogo.
Na ni kweli kabisa. Yaani stories zote za mahusiano ya wasanii watakanusha sana, watadanganya, afu baadaye wanakuja kukubali na au unakuja kugundulika baada ya kuachana.
Yeah, ni bora tu mtu useme ukweli kwamba tunatoka, au useme sitaki kuongelea kama hutaki kuongelea, kuliko useme sitoki naye wakati unatoka naye afu baadaye ije kujulikana unatoka naye.
Okay. Aha. Disemba 13, 2020 ukaandika ni muhimu sana kutengeneza wafuasi wa kudumu. Ulimaanisha nini?
Niliangalia mimi nilivyo na issue ninazofanya na wale watu ambao siku zote huwa wanakuwepo pale ambapo nikiwa na kitu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikagundua kuna umuhimu huo. Ni kama tu ushauri kwa watu wengine. Yaani ukishajua fan base yako kwamba mara zote ukiwa na kitu unajua kuna watu watakuja.
Okay. Nice. Mtaji wa kudumu huu wa wafuasi ambao whether uko katika wakati mgumu ama wakati mzuri, they will always be there kwa ajili yako, si ndio?
Yeah.
Sawa sawa. Alafu Disemba 13, 2020 ukaandika hii industry wanaotakiwa kuongea hawaongei, wanaoongea hawaongei ukweli, basi ilimradi tu bora liende. Nini ilikuja kwenye akili yako ukaandika hivi?
Ni namna ambayo watu wanaopewa nafasi ya kuzungumza vitu na vikasikika zaidi, na ndio wanapewa kipaumbele.
Okay.
Lakini kuna watu wengine ambao wana vitu vya kuongea vya maana vya msingi, lakini hata wakiongea havipewi nafasi, au wenyewe wanaamua kuona kwamba kwa sababu hata nikiongea haina maana yote, bora nisiongee.
Okay.
Unaachia wale ambao wanapewa nafasi ya kuongea. Kwa hiyo inanyima haki ya watu kujua ukweli wote, kwa sababu inabidi wale tu wanaoongea hata kama ni uongo ndio huo huo watu waamini na ionekane kuwa ndio hivyo.
Okay. Unaonaje kwamba watu wanashangilia zaidi kuwasikiliza watu ambao ni wachambaji?
Jamii naona ndio iko hivyo, kwa sababu Mtu anafanya kile kitu ambacho watu wanapenda. Jamii inalalamika tu kuwa kwa nini watu mnapenda mambo haya? Kwa nini hivi vitu ndo vinasikika? Lakini kama nyie hampendi, kwa nini msiache kufuatilia?
Yeah. Kweli kabisa.
Hilo ni tatizo la jamii nzima.
Ni tatizo la jamii nzima ambalo hata sisi wenyewe tunaliona kwamba guys, mbona tukiweka vitu serious hamviangalii, na tukiweka umbea ndo mnaufuatilia, alafu unaona mtu mwingine anasema ah, nanyi umbea umezidi, but mbona tukiweka serious yeah.
Amfuatilii. Umezidi wakati ana exactly. Unaweza ukaposti tangazo la show. Kwa mfano mimi na show hapa, nikaposti tangazo langu la show na maelezo. Hamna likes, hakuna comment, hakuna kitu chochote. Ni kama watu wameignore, lakini ukaposti tu picha fulani labda au story fulani ambayo wao wanataka kusikia, wakaja pale, lakini yet watarudi kukwambia mbona watu mnashangilia mambo ya kijinga.
Yeah. Yes.
Wako pale pale kwenye kushangilia mambo ya kijinga, lakini ndio wamejaa.
Naam. Naam, nakuelewa vizuri.
Sasa kwa hiyo wanataka nini, mambo ya kijinga au mambo ya maana?
Kiukweli wanatuchanganya. Sasa tushike lipi? Haya, Disemba 12, 2020 uliandika kitu ambacho ulitusaidia wanaume wengi sana. Ulisema wanawake wengi wanapenda wanaume wenye pesa, lakini wanaume wakitumia muda mwingi kazini kwenye kuzitafuta wake zao wanaanza maneno maneno na kulalamika. Hivi wanawake huwa mnataka nini hasa? Pesa au mpewe muda wote? Which is which?
Hatueleweki. Najitoa mimi humo, lakini kwa sababu najua watu wengi ambao nawafahamu, wengine ambao wakiwa ni marafiki zangu, wanapenda pesa na wanapenda kuishi maisha mazuri na wanapenda mwanaume amhudumie.
Yeah. Yeah.
Lakini mume pia mwanaume akiwa hayupo ana kazi nyingi, wanaanza kuhisi kama labda anafanya mambo mengine ambayo ni tofauti na hapo. Inawezekana wapo wameshapitia mambo mabaya labda ya kuwajua kwamba wakienda huko inakuwa vipi.
Yeah.
Lakini vipi kama mtu ni kweli yuko kazini? Vipi kama kazi yake ni mpaka ya kuchelewa? Kuna muda unatakiwa uwe unamuelewa mtu. Yaani unajenga tu ile imani kwamba tukiaminiana mambo yataenda. Lakini ulalamishi nao ukizidi kuwa mwingi ni shida pia.
I need your time. Sasa mnatuchanganya. Okay, nikupe time.
Au nikupe hela.
Au kwa mfano na watoto watatu wanasoma shule, ada inahitajika, rent inahitajika. Nikupe time ama nikahaso to solve, kwa sababu kwanza nisipokuwa na pesa ndani ya pakaliki utanuna na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni dilema ambayo kiukweli wanaume wengi nikiwa mimi tunakabiliana nao kila siku. Nafurahi kuona kwamba mwanamke mwenzenu anawaambia kwamba guys, hey, this is too much. Sasa tufanyeje sasa? Basi tulale kitandani tukae tu sasa, mtakula nini?
Yeah. Labda tuanzishe bustani tu tunalima hapo, tunaangaliana asubuhi, tunapika, tunalala hivyo.
I only need your time. Okay, sawa. Unamnunulia msichana iPhone, unamnunulia gari kwa wenye uwezo by the way. Halafu kesho anakuja kukununia kwa sababu ulikuwa busy na mambo yako.
Kazini.
Sasa unataka nini? Ni dilema kweli kweli. Asante sana Lady Jaydee kwa kutusaidia katika hilo.
Shukrani, hapo nimewatetea.
Kabisa kabisa. Hii kauli uliandika, hii ni tweet ambayo uliandika Novemba 18, 2020. Hii kauli ya I will die for you ni moja kati ya kauli za uongo kupata kutokea. Ni ya kwenye nyimbo za sinema tu. Kwa nini uliandika hivi?
Kwa sababu mimi nikijiangalia pia kama mwanamuziki huwa tunaandika vitu vingi sana ambavyo sio vya ukweli, especially kwenye mambo ya mapenzi.
Okay.
Yaani kuna kauli tu za kunogesha mapenzi, lakini it doesn't mean anything. Na huwezi kufanya hicho kitu ulichokiandika. Kwa sababu mtu anaweza ukasema naweza nikafa kwa ajili yako, au ukiondoka siwezi kuishi. Lakini mtu akaondoka na unaishi. Mara ngapi watu wanaondoka na tunaishi? Kwa hiyo ndio, yani ni vitu tu ambavyo unajua kutweet, una tweet kile unachokifikiria kwa wakati ule.
Naam.
Kwa hiyo unapokuwa umefikiria ndo raha ya Twitter.
Yeah.
Kwa hiyo chochote unachokifikiria una tweet, una share na watu.
Okay. And kuna ile kauli pia wanasema I will take a bullet for you. Yani nitapigwa risasi kwa ajili yako. Kama unaona mtu anashuti basi naenda kwenye movie tunaonaga.
Mimi nisimame mbele. Zamani sana.
Eh?
Nitaingia tu chini ya meza nijifiche, ukimaliza kupigwa nije hapo nilie basi.
Una yaamini mapenzi kwa kiasi gani sasa hivi? Maana kauli kama hii inaonyesha namna ambavyo hauyaamini sana.
Siwezi kusema siamini mapenzi, lakini siamini mapenzi ya hivyo.
Okay. Kwenye sinema tu haya.
Kwa sababu mapenzi yapo na huwezi kujizuia kupenda kama ukipenda.
Okay.
Yaani moyo huwezi kuukataza kuamua kitu unapo.
Yeah.
Kwa hiyo naamini katika mapenzi, lakini siamini katika mapenzi hayo ya kupitiliza ya maneno yale ya hivyo mbwembwe, lakini mapenzi yapo.
Aha. Ni mbwembwe tu hizi. Okay. Tweet ya mwisho Novemba 18, 2020 uliandika, kuku wangu wote wamekufa na ufugaji umeishia hapo. Sasa wacha nijiandae niende dina kula kuku wa restaurant, na maana ya kwangu yameshanishinda. Ilikuwaje?
Nilianza kufuga kuku wa kienyeji, lakini nafikiri niliambiwa timing ilikuwa mbaya kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha.
Ah.
Na walisema pia kipindi cha mvua magonjwa yanakuja.
Okay.
Niliwapatia chanjo lakini still walikufa wote.
Ulikuwa nao wengi? Ukakuta tu wamekufa wote au walikuwa wanakufa moja mmoja?
Walikuwa wanaanza kufa mmoja mmoja, watu wakawa wananiambia wachinje wawai. Sema mimi mtu kuku vile akishaanza kutoa udenda, yani hata kama akichinjwa hajafa siwezi kumla.
Huwezi feel.
Na kinyaa. Kwa hiyo nikaona wacha tu wafe.
Okay. Ungekuwa unawauza, unauza.
Wagonjwa unaenda kuuzia watu.
Ugonjwa wa kuku lakini sio kwa binadamu.
Kwa hiyo ni wachinje na wauza.
Au unawauza hivyo hivyo kwenye matengo na unawapeleka sokoni.
Nilikuwa bado tu naamini kama labda wanaweza wakapata nafuu, lakini ndio ikafikia wakafa wote.
Wote wakafa.
Wote kabisa.
Hutaki tena kusikia hii fani.
No, hiyo ilikuwa ni bad experience.
I see. Ufugaji lakini wa wanyama wengine unafikiria kufanya?
Hapana. Yaani mi napenda kuku kwa sababu ndo kitu ambacho nakula kila siku. Mi nakula tu kuku na samaki basi. Sili kitu kingine chochote.
Ni nyama nyeupe ulisema. Okay.
Kwa hiyo nikasema na kuku wa kienyeji ni ghali. Nikasema hebu ngoja ninunue wa kwangu hapa wawe niwe nafuga, yani sina haja ya kuanza kwenda.
Wa kukimbiza tu. Okay.
Hata mayai yenyewe sijaanza kupata wakafa wote.
Aha. Na kilimo vipi?
Bado sijawahi kuwaza kufanya mboga mboga, majani ya maboga nini hivyo.
Kile kidogo cha nyumbani unafanya? Okay. Oh. Na fahamu pia wewe ni mpishi, ni mtu unayependa kupika. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwako, labda cabbage, mchicha, nini, ni muhimu kuwa navyo around, sio?
Ya hivyo ni unajua ni rahisi pia.
Okay.
Mtu tu anaweza kumwagilia maji, kuweka mbolea. Sio kitu cha kusema ni vya kufa kama wanyama.
Aha. Bado na interest ya kuja kuwa na restaurant?
Sio kitu kibaya, lakini nitakapopata muda. Unajua unapokuwa na restaurant unatakiwa uweke muda wako wote pale. Ubovu wa Tanzania ni kwamba kuachia watu kusimamia biashara kama wewe haupo, mara nyingi biashara yako inatakiwa inafeli.
Lazima ifeli. Yeah.
Sasa mimi sijioni kwamba niwe na muda wa kuanza kudedicate niwe restaurant na muziki. Nahisi nashindwa kubalance. Na mara ya kwanza hicho ndo kilifanya ile ikashindwa kusurvive, kwa sababu labda inabidi nisafiri muda mrefu, lakini pia watu unaoacha hawawezi kufanya exactly kama wewe unavyofanya.
Yeah.
Labda kila siku ulikuwa unahakikisha kuna maua yananukia. Ukiwa haupo siku tatu maua yamenyauka, hawabadilishi maua.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo hata watu wanapokuja wanagundua tofauti, mbona hapa tena sio hivi, mbona sio hivi, kama hivyo. Kwa hiyo nikiamua tena sasa kusema nifungue restaurant, it's either niwe na watu ambao nimepartner nao, ambao nao naona kabisa wako kwenye mlengo wangu, hata nisipokuwepo wao wanaweza wakasimamia.
Okay.
Lakini sio mimi hapa tuseme peke yangu yani itabidi sasa muziki kwanza ni uache kidogo.
Oh yeah. Okay. Sawa.
Japokuwa ni kitu ninachokipenda sana.
Na kuna peji yako kabisa umededicate kwa ajili ya hiyo misosi.
Kwa sababu naamini tu ipo siku.
Yeah, utarudi kwenye game.
Yeah.
Sawa sawa, basi bila shaka umemfahamu vizuri Lady Jaydee kutokana na mawazo yake. Utaenjoy sana kumfollow kwenye Twitter kwa sababu huwa ana tweet sana na mawazo yake ndo kama hayo ya kufurahisha sana wakati mwingi.